Hii hapa ni miongoni mwa video clip ya Paula ambayo imeendelea kutrendi sana kuanzia siku ya jana mpaka siku hii hapa ya leo. Wataalamu wa mambo au Waswahili wanasema acha niendelee kuwakera timu fulani. Nafikiri mtakuwa mmenielewa hapa. Anachokifanya Paula yeye sasa hivi ni kuhakikisha anamnyoosha mhasimu wake Rayvanny. Hapa si hatutaki kumung'unya maneno kabisa, kwa sababu anachokifanya tunajua kabisa direct anamlenga nani. Lakini pia kuna ndugu zangu ambao mnaamini kwamba kwa sasa hivi huenda mrembo huyu akawa anapitia kwenye hali fulani hivi ambayo haiko poa. Nafikiri nimewahi kuzungumza pia kupitia hapa hapa kwenye TV yako hii hapa pendwa Hot Chamber juu ya hizi mambo ambazo watu wamekuwa wanazungumza, vile ambavyo watu wanamchukulia pia Paula since tumeanza kusikia kwamba Rayvanny yeye karudishaga majeshi huko kwa mrembo wake anaitwa Rayvanny. Nafikiri hii ndio sababu ambayo imefanya pia hii video izidi kupendwa na watu wengi sana. Nimeona pia watu wanamsifia kwamba kiukweli mtoto anazidi kuwa mzuri na vitu kaa hizo hapo. Nafikiri miongoni mwa tabia ambazo zinakera sana watu ambao wameachana, au kuna ngoma moja pia nimekumbuka ameimba mzee wa Bwaxi, anasema nimekutana na ex wangu kafuba. Anasema nimekutana na ex wangu kafuba mbwa yule. Yaani watu wengi bwana wanapenda sana ukiachana na mtu ukikutana naye tu au akiposti picha yake basi unaona kapauka au kapigika ile kinoma noma. Lakini kwa Paula ni kama imekuwa tofauti hivi, because since day one huko yeye ameachana na Rayvanny, alichokifanya video zake zote ambazo anaziposti kupitia mtandao wake wa Instagram. Yaani ukitaka kuniamini pita pale kwenye akaunti yake ya Instagram, utaamini kwamba anachokifanya ni kumnyoosha Vanny Boy mtoto wa Mbeya. Yaani kumbusi umeacha dodo. Hivi ushakutanaga na washikaji wale ambao umeachana na mwanamke alafu ukikutana nao anasema da, nimekutana na shemeji aisee amekuwa mtu sasa hivi. Yaani vitu kama hizo hapo, hamna kitu kinaboa kama hizo story. Unajua, yaani umepiga chini pisi afu unakutana na wana wanaisifia kila siku. Unaona nyie vipi? Kwa hiyo utagundua kwamba watu wengi wanatamani kuona mtu ambaye ameachana naye anafubaa kama alivyoimba mzee wa Bwax. Lakini kwa Paula ni kama imekuwa tofauti hivi. Yeye mpango wa kufubaa hana, ndio kwanza kumekucha. Yaani yeye anazidi kushine tu. Kuna video nyingi ambazo Paula amekuwa anaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram pale, ikiwemo hii hapa ambayo mimi naizungumzia. Kitu ambacho sitokuwa na uwezo hata wa kupinga ni uzuri wake huapa. Ni kweli unazidi kuongezeka maradufu siku baada ya siku zinavyozidi kwenda, anazidi kuwa mtu mchalo. Wachaga anasemaga mchalo umenoga, hatari sana. Sasa nafikiri miongoni mwa maswali ambayo watu wanajiuliza kwamba ni nani ambaye anasimamia hizi show za huyu mtoto mpaka kuendelea kushaini kiasi hiki. Kwani Paula hana mama nyi jamani? Si ana mama yake mzazi anaitwa Kajala, na Kajala sasa hivi yupo kwa Konde Boy pale. Hii ni stress pia ambayo watu wengi tulikuwa tunaitegemea kwamba I think hata mimi nilikuwepo miongoni mwa hawa watu, kwamba kwa hii time ambayo Kajala karudiana na Harmonize, inawezekana Paula akawa kwenye situation fulani hivi, unajua, ambayo inamkata sana steam, yani stress. Sina hakika sana kwamba Paula huwa anaenda kwa Harmonize pale nyumbani ambako mamake yupo, though ndugu yetu Mwijaku alisema kwamba Paula huwa anakuwepo pale mara nyingi na anamsalimia Harmonize shikamoo faza, unajua zile baba si alimtolea kitu, alimwonyesha ile kwenye zima taa. Kwa hiyo watu wengi huwa wanahisi kama Paula hawezi kwenda pale, lakini Mwijaku alisema anaenda pale na fresh tu, anaishi poa tena poa sana na hawanaga noma. Yani hiyo ni yalopita si ndwele tugange yajayo. Furaha ya mama ndo furaha yako. Lakini pia fahamu kwamba Paula bwana, inasadikika ni mtoto ambaye anampenda sana mama yake, yani yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya bi mkubwa. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa tips ndogo tu ambazo imebidi nikukumbushie kwa wale ambao mlikuwa mnaamini kwamba huyu mtoto sasa hivi stress zitamtesa. Habari tunazo, tunaendelea kukomeshwa na hizi video clip ambazo anaziposti kupitia mtandao wake wa Instagram pale. Ukipita huko TikTok ndo kabisa amechafua mpaka amechafua tena, yani stress za mapenzi ya ana sasa hivi. Nimesikia kuna bro ambaye anadate naye sasa hivi hapa. Ujamaa bwana, hizi taarifa sio rasmi sana, ni taarifa fulani tu za kubumba nafikiri, lakini wanasema asemao yapo bwana. Jamaa mmoja yuko Marekani, ni mtoto wa kigogo fulani hivi, sitomtaja jina lake hapa, lakini I think nitakapo confirm au kuthibitisha kwamba wako na mahusiano nitakuja kuzungumza hapa. Ameandika pale kwenye bio yake kwamba I'm in love with P. Nafikiri hii ndio kodi ambayo watu wengi imepelekea kuamini kwamba yeye na Paula wanapendana fulani hivi, though Paula sasa hivi kujua mtu ambaye anamdate imekuwa changamoto. Ndio maana kuna time unasikia watu wanasema Vanny Boy bwana bado hajajitoa, wako na jambo lao hapo. Sisi tunaendelea kusikilizia kama kweli tunafahamishana hapa hapa Hot Chamber yapo TV yako pendwa, kazini wako naitwa Samba. Make sure that unadropisha maoni yako hapo down, afu tunaenda sawa. Kutokea TZA kwenye nchi ambayo inamiliki Lotoa. See you next time.